Tutasoma nataka tukimaliza haya maandiko tukaweze kuomba, lakini kwanza nataka tukaone umuhimu wa maombi. Bwana asifiwe. Praise be to God. Tutasoma neno la Mungu ambalo liko katika Luka 18. Karibuni nyote, hata mgeni wetu, Mungu akubariki. Tunapoendelea na kuwagoja wengine na Mungu ataweza kutubariki. Tutasoma Luka 18 na Mungu ataweza kutubariki. Biblia inasema ya kwamba akawaambia mfano ya kwamba imempasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki ya adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na waambia atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tukaweze kuongea kuhusu kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna kitu ambacho huwa kinafanya watu kinaathiri maisha ya maombi sana katika Wakristo ni kukata tamaa. Praise be to God.
Amen.
Hili neno linaongea kuhusu about push. Praise be to God.
Amen.
And we can say pray until something happen. Praise be to God.
Amen.
Maana Yesu alisema ya kwamba inatupasa tuombe bila kukata tamaa, na Yesu akapeana mfano wa mama mjane ambaye alikuwa anataka haki yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mama alikuwa msumbufu. Praise be to God.
Amen.
So she was very stubborn. Praise be to God.
Amen.
She was going to this lawyer every time. Praise be to God.
Amen.
Alikuwa anamwendea huyu hakimu kila wakati. Praise be to God.
Amen.
Na alikuwa anadai kitu ambacho kinachoitwa haki yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unapoomba ni kudai haki yako. Praise be to God.
Amen.
Because the Bible imeandikwa ya kwamba uombe na utapewa, ubishabishe utafunguliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano mtu akibishabisha mlango na akose kukata tamaa atafunguliwa. Praise be to God.
Amen.
Na Biblia inasema tafuta nawe utapata. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So neno la Mungu linauliza, je, Yesu akirudi atakuta watu wenye imani kama hii, watu wanaoamini ya kwamba wakiomba watapewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Can we go to the book of Isaiah? Biblia inasema Isaiah chapter 62. Biblia inasema kuhusu watu wale ambao huwa wanamlilia Mungu usiku na mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaiah chapter 62. Isaiah chapter 62. Huwa tunataka hili kanisa tuwe watu ambao ni waombezi. Hata kutakuwa na siku ambayo ni ya kufunga, even if it is 6 to 6. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, neno la Mungu linasema katika Isaia 62 verse 6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, Hawatanyamaza mchana wala usiku, ninyi mwenye kumkumbusha Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ninyi mwenye kumkumbusha Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Msiwe na kimya. Praise be to God.
Amen.
Maandiko inasema msinyamaze wala msimwache akae kimya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala tusimwache Mungu akae kimya. Tuombe mpaka anene, mpaka atakapo ufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema ya kwamba usiku umulilia Mungu. In the midnight you have to cry before God. Praise be to God.
Amen.
Ni lazima umulilia Mungu. Asubuhi umulilia Mungu. Mimi nikipanda hivi huwa ninapanda nikiomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Natafuta sehemu yangu ambayo sina watu ambao watanisalimia salimia, juu nataka niende nikiomba, juu nikifika kwa nyumba pengine nitakuwa na shughuli zingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukitazama nguvu za maombi, utasoma kitabu cha can we go to the book of Acts chapter 12 ndiposa tukaweze kuomba. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume 12, na Mungu ataweza kutubariki. Najua ya kwamba watu wengi huwa wanashindwa, je, utaombaje hata lisali moja? Yesu alisema in the book of Matthew chapter 26 verse 41, je, hamwezi kuomba nami hata likiwa ni lisali moja? Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inaendelea kusema ya kwamba basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Praise be to God.
Amen.
Kanisa likamwombea sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu huwa wanasema ya kwamba mimi sihitaji maombi ya mtu ndiposa nifanikiwe. Nataka nikuambie ya kwamba huo mtazamo si mzuri. Praise be to God.
Amen.
Mungu, mtu anahitaji maombi. Hata ukisoma katika Ayubu 33 kuanzia 19 20, Biblia inasema mtu hufika kiwango anakosa kitu ambacho kinaitwa appetite. Praise be to God. Anadharau chakula cha kila aina. Biblia inasema mifupa yake inaanza kuonekana. Biblia inasema ikiwa kuna malaika wa kumkomboa, malaika mmoja katika elfu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Wakati huo ndio watu huwa wanasema tumkumbuke mtu fulani juu ako hospitalini. Praise be to God. Juzi tulienda kanisa moja la Nazareth, tukakuta wamama wamelala kule hospitalini, kule wanasikia tu maumivu, hawawezi kumtukuza Mungu, hawawezi kumsifu Mungu juu mili yao inaumia. Praise be to God.
Amen.
Mifupa yao inatoa moto. Praise be to God.
Amen.
Inawachoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulipoenda tukamkaribia mama moja, tukamuuliza ya kwamba je, wewe huwa unaenda kanisa? Akasema ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza unatakaje? Kitu cha kwanza tukaongoza wimbo. Wimbo huwa unakutoa katika machungu, unakuingiza katika yani katika mudi zingine ambazo zitakupa zitaleta mchangamko, na tukawaombea, lakini kwa ajili ya uwezo wa Mungu, Mungu akawafungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kanisa Omba sana, na maandiko inasema ya kwamba turuke katika tuendelee katika mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya malango wakailinda gereza. Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye tunaona malaika akimwamsha Petro. Praise be to God.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba akamwambia akisema, ondoka upesi, minyororo yake ikamwanguka mikononi. Bwana asifiwe.
Amen.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Bwana asifiwe.
Amen.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni ukweli yaliyofanywa na malaika, bali akidhani kwamba anaona maono. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
May the Lord answer your prayer. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ajibu maombi yako. Na nataka niwaambie, tunataka kanisa hili tuwatengeneze wamama ambao ni waombezi, tutengeneze vijana ambao ni waombezi. Praise be to God.
Amen.
Watu watakaonenda mbele za Mungu, watakaomulilia kwa kweli na haki. Na Biblia inasema tutawaongoza kuwaonyesha hii ndiyo njia, na wakifuata watahesabiwa kuwa watakatifu. Maana katika James chapter 5 verse 16 Biblia inasema hivi. Wacha tuanze ndiposa tuingie katika maombi. Kitabu ni cha waraka wa Yakobo 5:16. Bwana sifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, kuna mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, na ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Si unasikia Biblia inasema ya kwamba ana moyo wa kuchangamka aimbe zaburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kwa kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Si unasikia Biblia inasema kuombeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sasa kuna mtu ameniambia hataweza kukuja, Bwana asifiwe, lakini ameniambia tumuombee.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
So Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema hivi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake, Biblia inasema hapa inapatiana condition, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Praise be to God.
Amen.
Si unasikia Biblia inasemaje? Akiomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pale Matendo ya Mitume 12:5 inasemaje? Kanisa likaomba na bidii. Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ukiandika First Thessalonians chapter 5 verse 17 inasema ya kwamba pray without ceasing. Praise be to God.
Amen.
Romans chapter 12 verse 12 inasema pray continually. Praise be to God.
Amen.
So prayer is continuation. Praise be to God.
Amen.
Kuomba, we must be in the presence of God with the prayers. Praise be to God. And supplication and thanksgiving and confession. Praise be to God.
Amen.
Ni lazima twende mbele za Mungu. Huwa tunasema ni act and donation.
Apia Mungu vile alivyo mkuu. Praise be to God.
Amen.
Alivyoumba dunia, aliiumba kwa ufasaha au kwa hekima na maarifa. Praise be to God.
Amen.
Mwambie confess your sins. Bwana asifiwe. Biblia inasema Proverbs chapter 28 verse 13 ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini atakayeziungama mbele za Mungu atasamehewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So tunawasihi ni wakati wetu wa kuomba, kumtafuta Mungu usiku na mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na tunaamini Mungu ataweza kujibu maombi yetu. Kwa hivyo ikifika ni maombi, usiboeke. Praise be to God. Ambie jirani yako usiboeke. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Tutengeneze watu ambao ni waombezi. Praise be to God.
Amen.
Tunataka tutengeneze intercessors. Praise be to God.
Amen.
Intercessors ndio waombezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu watakaoombea hata nchi yetu. Tunashukuru Mungu because today we are enjoying the fruit of peace. Praise be to God.
Amen.
So we tumevuna mazao ya maombi tuliyoomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
So tutawekewa pambio na tutaweza kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua siri ya maombi yangu, ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua siri ya kilio changu, ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua siri ya shida zangu, ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Twende mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Asante Baba Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Israeli, tunaliinua jina lako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Israeli.
Baba, nina kuimarisha maisha ya wanadamu Jehova Jireh, wale walio chini Jehova, nina jioni na kuwainua wale unasema kwamba tunapokuwa na imani katika maombi Jehova, unaenda kututendea kila ambacho tunastahili.
Baba, tunakuomba Mungu wa Israeli, wanaotupangia mabaya siku ya leo, Mungu wa ajabu wanao Baba, panga kuharibu Baba kanisa Mungu wa ajabu ambalo Baba umenunua Baba kwa damu ya mwanao katika jina la Yesu Kristo, twapinga twaharibu nguvu zote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo Mungu wa ajabu.
Baba, simama katika simama katika watu wako Jehova Jireh, simama katika wale wanaohangaika na mauti Jehova Jireh, wanapoomba Jehova, wale wanaosalia Jehova Jireh, siku ya leo Jehova, ninaomba kwamba ukawakumbuke, wakumbuke na ukawarehemu na ukasimamishe katika njia ambayo wanayostahili.
Tunakulilia siku ya leo kwa ajili tukikulilia wewe ndiwe huwa unajibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Israeli.
Baba, usituache siku ya leo, usituache tulie tena machozi. Baba, ni wewe unayejua njia ya maisha yetu. Wewe ndiye unayejua uchungu wa maisha yangu.
Siku ya leo Baba, pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni zako katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Israeli.
Baba, usiwache kila mmoja aliye machozi ya usiku, machozi yao rafika Israeli unaenda kuipanguza, unaenda kuyaosha Jehova Jireh.
Wewe ndiwe Baba utosaye kutenda Baba Mungu wa ajabu, zaidi ya vile tuombavyo, zaidi ya vile huwa tunatarajia katika jina la Yesu Kristo.
Usituache tulie tena Jehova Jireh. Wanaosimama nasi siku ya leo Jehova, simama na wale wanaosimama katika uwepo wako Jehova Jireh, wanaokuabudu wanaokutukuza Jehova Jehova, unakuwa mtetezi wa wanyonge Jehova, unakuwa mtetezi wa yatima, unakuwa mtetezi wa kanisa
Baba Mungu wa ajabu, pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni zako Mungu wa ajabu. Tunakuinua Yawe, Tunakutukuza Mungu, tunakusujudu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, siku ya leo hata ukatetea huduma wetu, siku ya leo hata ukatetea watu wako Bwana.
Asante Baba yetu, asante kimbilio letu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, usituache tena, usituache tulie machozi Bwana. Baba, simama nasi, simama na kanisa lako, simama na huduma Baba, Mungu mwenye ushindi, umekuwa Mungu mwenye
Tunakuomba, tunakuomba Baba, tunakuomba Mungu, tunakuomba Yawe, tunakuomba na Baba Mungu wa ajabu.
Baba, umewakumbuka katika nchi ya maisha pengine.
Neno lako linasema ya kwamba wewe ndiwe Mungu yule ambaye huwa unajibu maombi yetu, na tukikulilia Baba Mungu wa ajabu huwa unatujibu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, usituache Jehova, usituache tena, tupotee njia ndani ya maisha. Baba, simama nasi Jehova, siku ya leo simama na watu wako, siku ya leo simama na huduma wako, siku ya leo simama na kanisa lako.
Asante Baba Mungu wa Israeli, tunakulilia siku ya leo, tunakataana Baba Mungu wa ajabu, Mungu wa Israeli, na ufalme wa giza, utawala wa giza, roho za giza, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Israeli, pokea sifa na utukufu, kwa kuwa ni zako Baba, kwa kuwa ni zako Yawe, katika jina la Yesu Kristo, patia hili kanisa kibali katika jina la Yesu Kristo.
Baba, usituache hivi tulivyo Jehova. Asante Yesu, maana unaweza. Ninajua unaenda kukomboa kutetea Baba unaenda kutetea na kukomboa na kutetea nchi yako Jehova. Unaenda kuleta matunda na furaha ndani ya kanisa lako. Unaenda kuleta furaha na matunda ndani ya kanisa lako. Baba, usituache hivi tulivyo Jehova, usituache hivi tulivyo Bwana, usiache kanisa lako lipotee Bwana, usiache watu wako wapotee Bwana.
Mungu wa ajabu, umewapa wengine kibali, tunakuomba Baba Mungu wa ajabu, patia hili kanisa kibali.
Baba, simama nasi siku ya leo. Baba, asante Yesu, maana unaweza, umeweza ambaye unayestahili Bwana.
Mungu wa ajabu, jitetee Mungu wa ajabu, show yourself stronger in the name of Jesus Christ, Jehovah God.
Baba, umekuwa mshindi wa washindi, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Manifest your power, manifest your power in the name of Jesus Christ, Jehovah God.
Asante Yesu, maana unaweza. Tazama wale wanaolia machozi ya uchungu, tazama wale wanaotetemeka chini ya anga ya maisha Bwana, tazama wale wanaoumia nyama ya mwili Bwana.
Tunakuomba Mungu wa ajabu, Baba Mungu wa Israeli, tukikulilia siku ya leo, tukikutukuza siku ya leo, tukikuabudu siku ya leo, tukikuinua siku ya leo, tukikusujudu siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo.
Roho zao zinatamani kukuinua Bwana, lakini hawana uwezo wa kukuinua. Roho zao zinatamani kulisifu jina lako Bwana, lakini wamekosa amani ndani ya maisha yao.
Ni asante Baba yetu, ni asante Mungu wa ajabu.
Baba, simama nao Jehova, usiwawache.
Kanisa lili tunakuomba Mungu wa ajabu, lipiganie, lipigania Mungu, lipiganie, lipiganie katika jina la Yesu Kristo.
Baba, simama na familia zao. Baba, simama na huduma wao. Baba, simama na kanisa lao. Baba, usiwache walie tena machozi. Achilia neema yako siku ya leo.
Washirika wa hili kanisa Baba, wapiganie, wapiganie Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo.
Father, we give you glory, we honor your name, the King of Kings. There is none like you, the mighty King of Kings.
Mungu wa ajabu, tuondolee uvivu wa maombi katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. There is none like you, Father. Baba, umekuwa msaidizi mwema ndani ya maisha yetu.
Wacha tutilie maanani maombi Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo.
Umekuwa mwokozi wa maisha yetu. Umekuwa mshindi wa washindi ndani ya maisha yetu.
Tunaombea hata siku zetu za maombi, Wednesday Mungu wa ajabu, hata Thursday Mungu wa ajabu, na Friday Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, usituaibishe tena Bwana. Baba, simama nasi Jehova Jire. Simama nasi Jehova, tusiwe kama watoto yatima.
Mungu wa ajabu, Baba, tunawaombea hawa watu Mungu wa ajabu, washikilie, waonyeshe jinsi ya kuomba, waonyeshe jinsi ya kukutafuta katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninajua wewe ndio Baba na mwalimu Bwana. Wewe ndio imani yangu Bwana. Usiniache nilie tena, usiniache niangamike tena, usiniache niteseke tena. Baba, simama nasi, simama na upendo wako Bwana ndani ya maisha yao.
Asante Baba Mungu wa ajabu, tunakuomba Mungu wa Israeli, tutumie msaada kutoka mahali pako patakatifu katika jina la Yesu Kristo.
You the Savior Bwana, kuna mwingine unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kupewa sifa Bwana, unastahili kuinuliwa ndani ya maisha yetu Bwana.
Asante Baba Mungu wa ajabu, we worship you Lord. Thank you God, our Savior. Oh Jesus, we worship you.
Thank you, the King of the Kings of Lord.
We worship you Lord.
Hakuna mwingine kama wewe.
We worship you Lord. Thank you God. Jesus, tusimame sote. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, nena nami, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, nguvu zangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, kuna mambo mawili ambayo nataka tukaweze kuomba. Bwana sifiwe. Jambo la kwanza ni ufanisi wako. Praise be to God. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika Deuteronomy chapter 8 verse 18, Mungu ndiye huwa anapatiana hekima ya kutengeneza utajiri. Praise be to God. Bwana asifiwe. There are those people who say that we preach prosperity gospel, but the Bible say it is the will of God for us to prosper. Praise be to God. Biblia inasema ni watu wangapi ambao wanatarajia kuwa maskini. Praise be to God. Najua ya kwamba hakuna miongoni mwetu, kila mmoja wetu you desire to go to another level. Praise be to God. Financially, praise be to God. So you want to increase. Praise be to God. You want to see progress in your life. Praise be to God. So success is your portion. Praise be to God. Na ukisoma katika Zaburi 35 kuanzia 27, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba Biblia inasema maandiko inasema Biblia inasema washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake, na ulimi wangu utanena haki yako na sifa zako mchana kutwa. Praise be to God. Unajua, wacha nikwambie kitu. Mimi naelewa wakati ambako hatuna kitu cha kuwapa watoto wetu, cha kusomesha watoto wetu, watoto wetu hawavai kama vile ambavyo tunavyotaka, tuna huwa roho zetu hazifurahii. Praise be to God. So nataka niseme ya kwamba inampendeza Mungu sisi anapoona tukiwa na amani. Praise be to God. Even when we prosper, praise be to God. When we enjoy good health, praise be to God. Wakati ambako pia tuna afya. Bwana asifiwe. Praise be to God. The Bible says it is the will of God for us to prosper and to have good health. Bwana asifiwe. Praise be to God. So nataka tukaweze kuenenda mbele za Mungu na tutaomba kibali. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao tukimaliza ibada tunaweza fikiria kuna watu kuna simu ambazo zinauzwa ambazo ni za M-Kopa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajua hivyo? Are you need ni kuconnect na hao watu? Bwana asifiwe. Mtu alinionyesha jana ukiuza moja unapata 500. Praise be to God. Bwana asifiwe. Na ni rahisi juu inalipwa polepole. Hiyo ni aina ya biashara. Praise be to God. Na kuna watu wanaziuza na wanapenya. Praise be to God. Bwana Mungu abariki kile ambacho unachokifanya. Praise be to God. Omba Mungu akupe kibali. Omba Mungu akuondolee kitu ambacho tunaita poverty mentality. Praise be to God. Mawazo ya umaskini. Umaskini si sehemu yako. Praise be to God. Bwana asifiwe. So nataka tukaweze kuenenda mbele za Mungu. Ambia Mungu, nataka unifanikishe. Praise be to God. Bwana asifiwe. Nataka unipatie hiyo roho ya ufanisi, niondolee umaskini. Praise be to God. Na Mungu ataweza kutubariki. Tutaimba pambio fupi sana. Jesus Christ. Inua mikono yako mbele za Mungu. Utaombea akili zako, mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, twalilia jina lako Bwana wa mabwana, Kama wewe Jehova, kuna kama wewe, matendo yako ya Twende mbele za Mungu, itisha ufanisi wako katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli.
Thank you, Lord. There's none like you, the King of the Kings. You are Jehovah, powerful,
Baba Mungu wa ajabu, tunakuomba Mungu wa Israeli, amuru anga yetu ya kiroho, Mungu wa ajabu. Baba Mungu wa Israeli, mapepo ambayo huwa inashindana na ufanisi wetu, twaileta chini, twaiharibu, twaiangamiza katika jina la Yesu Kristo.
Hata nikisema kwamba siwezi Bwana, ninajua wewe uwezo wako ukanibeba Nikisema sitaweza Bwana, najua majina katikati ya hali Bwana,
Ni asante Baba Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo tunaamuru mbingu yetu, tunaamuru Baba Mungu wa ajabu, we command, O King of Glory, our spiritual ear to release, O King of Glory, our success, O Jehovah God.
matendo yako yamekuwa ya kuthibitishwa Bwana, matendo yako yamekuwa ya ukombozi Bwana. Ndani ya maisha yetu tunahitaji rehema zako Bwana, katikati ya kazi zetu Bwana, wacha ukasimame ndani ya uzima huu Bwana.
We bind every power of darkness, we destroy, O King of Glory, all the powers, all the powers, all the powers of darkness in the name of Jesus Christ, Jehovah God.
Baba, ninajua jina kila Bwana, watu waliokapigania neno la Bwana wamekataa milango za ulimwengu Jehova, wametoka kupigana na jina lako Bwana.
Tunakuomba Mungu wa ajabu, amuru Baba
Baba, wacha ukapigane nao wanaopigana nao, wacha ukatoke tena wale watesi wetu.
katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu, wakaweza kusimama nasi katika jina la Yesu.
Bwana, ninahakama moyo wako Bwana, ninahakama uwepo wako Jehova Jireh.
Oh, thank you, my God and my Savior. Katika